Kwaya, mtabaki mkiwa mmesimama hivyo, maana mmeamua kuja. I will take a very short time. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama ningekuwa wewe na sijafunga, ningesema pastor, rudi tena sabato ijayo. Kama ningekuwa wewe, lakini mimi si wewe. Kwa hivyo this is good and this pleases God. Hii ni nzuri na inampendeza Mungu. Kwa hiyo sikujua alikuwa anakuja kufunga Jacinta, ninamjua. Ni mshiriki wangu, alikuwa mzazi wangu wa Nakuru West. When I was the pastor kwa Nakuru West. Sasa nimeuliza mzee, community anafungwa. Akasema ndio. Akasema yes. Mungu ni wa ajabu. Kwa hivyo nataka nishukuru wanakwaya kwa kusindikiza wenzenu na muwe mnafanya hivi kila siku. Nataka tusome andiko. Hebu na tuombe. Baba, asante sana kwa nafasi ya pekee ambayo umetuajalia kila mmoja wetu tuweze kushuhudia kufungwa rasmi kwa wapendwa hawa wawili. Ombi letu ni kwamba uje na uweze kusimamia huduma hii kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Nataka tuweze kusoma sura ya pili kitabu cha Patie huyu maiki asome. Kuna jamaa kuna Biblia kubwa sana. Mpe maiki. Kuna maiki? Amepewa. Mstari wa 18 alafu usome mstari wa 24. Mwanzo 2:18 uende 24.
Mwanzo 2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, sio vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
24.
24 inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Sasa mimi sihubiri, but I want to say this, ya kwamba kulingana na maandiko ambayo tumesoma, God is the author of marriage. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na ndoa ya kwanza ilifungwa na Mungu pale shamba la Edeni, na tunaona kwamba baada ya hiyo dhambi ilipoingia, we have two institutions, taasisi mbili ambazo mwanadamu alitoka nazo katika Eden. Ya kwanza ni ndoa, ya pili ni Sabato. Those two institutions are holy, ni takatifu, kwa maana ni Mungu alizianzisha. Mungu ndiye alianzisha ndoa ya kwanza na pia ndiye aliyeanzisha Sabato na akaitangaza. Kwa hivyo Mungu ndiye chanzo cha ndoa. Ndio sababu katika kile kitabu cha Waibrania 13:4 Biblia inasema, ama hebu soma Waibrania, hebu sikiza wale ambao tumeoana. Najua mzee, are you married? Sema kwa ujasiri bwana, mbona una wasiwasi? Are you married?
Ndio.
Kwa hivyo umeolewa?
Ndio.
Ndio, hata mimi nimeolewa na Monica. Na Monica ameolewa na mimi. Haleluya. Yes, we are hapa. Ustadi kutafsiri married kwa kizungu, hiyo ni kizungu married, I am married. Mzee Omari, I am married kwa Kiswahili. Nimeolewa. Yes. Najua kuna wanaume wanasema, ah, mimi sijaolewa, mimi nimeoa.
Umeoana.
Ah ah. Nimeolewa. Kama ni mama ameoa na ameolewa. Haleluya wa mama. Yes. Kwa hivyo Biblia inasema
Ndoa iheshimiwe na watu wote,
waje kidogo, ndoa na iheshimiwe na watu wote.
na
Wote Watu kidogo. Najua mimi ni mwalimu. Napokusoma ngoja na ngoja. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kuheshimu ndoa maana yake ni nini? Kuheshimu heshima. Tunahitaji wale wabunge wale tumechagua waheshimiwe, ni watu ambao wameinuliwa katika jamii, wameinuliwa katika jamii. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu. Mungu ameinua taasisi ya ndoa, tuweze kuheshimu. Watu wanacheza na ndoa siku hizi, watu wanacheza. Kuna watu wanaoa leo, kesho talaka, wanaoa kesho, kesho kutwa talaka. Huko ni kutoheshimu ndoa, ni kutoheshimu ndoa. Kuna wanaume hapa wanapiga wake, huko ni kutoheshimu ndoa. Ndoa na iheshimiwe. That is a holy institution. Vile tunavyoheshimu Sabato, tuheshimu ndoa, maana ni taasisi ya Mungu. Japokuwa nasikia mzee siku hizi wazee ndio mnapigwa, ni kweli? Baadhi yenu, sio wote. Dada Jacinta, ndugu Mati, muheshimiane. Amen. Na uweze kumpokea Yesu Kristo upya awe kiongozi wenu katika ndoa yenu. Hebu tuweze kuona tofauti ya jana na leo na kuendelea. Kimati, heshimu ndoa yako. Jacinta, heshimu ndoa yako. Changia katika kuboresha ndoa yako. Kimati, if there is anything you can do kumpendeza huyo mwanamke, fanya. Amen. Hata kama ni kuamua siku nyingine pale bedroom kumbeba kwa mgongo na kutembea na yeye, fanya hivyo hadithi afurahie. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mwambie kitchen is a no go zone for today. Mimi ndiye napika leo. Are we together? That's what it means to live happy. Amen. Na ndoa yenu iwe ndoa inayomtumikia Mungu. Mchukue nafasi ya kutumia vipawa vyenu katika kumtumikia Mungu. Na hakikisha maombi hayapungui nyumbani mwenu. Muombe pamoja. Mnaomba na watoto, ukimaliza kuna session nyingine ya maombi ninyi wawili wa kuombea ndoa yenu kule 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 bedroom. Remember to pray, kwa sababu shetani anajua ndoa ni Mungu mwanzilishi, kwa hivyo ataipiga vita. Ombi langu ni kwamba Mungu awasaidie muishi kwa amani, muishi kwa furaha, awabariki, abariki watoto wenu mnapotoka na kurudi. Mungu awabariki, abariki kazi ya mikono yenu, na zaidi sana awakumbuke katika ufalme wake. Naomba mkuje hapa juu, hapa ndio mnawaona vizuri, msimame hapa, wafuate. Wanakwaya mjipange, maana mtaimba wimbo. Kishamaliza maombi tu mtaimba wimbo. Wote ambao tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele mkutano huu ili kuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu, jambo ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa. Jambo hili takatifu Mungu alilibariki na kuliheshimu kwa kuweko kwake, na kwa muujiza Yesu Kristo aliheshimu na kulibariki kwa kuweko kwake, na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya, na ndoa imesifiwa zaidi pia na Mtume Paulo. Na ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambako siri zote za mioyo yenu zitafunuliwa.
Na kama kuna mmoja wenu anajua sababu ama kipinganishi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. You have any reason? Asante. Kama hamna sababu yoyote, hebu mshike mkono. Mshike mkono. Wachana na kutana. Mkono mmoja mshike huyu mkono. Mama, ashawahi kushika zingine mkono? Thank you. Na kwanza nataka kneel down towards one another, mshike nao mkono vizuri. Yeah. Weka handkerchief mama. Good. Good, good, good. Asante. Nataka mzee useme maneno haya. Na wasihi watu wote waliopo hapa. Nipatie hiyo microphone. Shikia, wewe ndio atakushikia. Kushikia. Wewe watoto. Haya, ninawasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walio hapa
washuhudie kwamba mimi, jina lako,
washuhudie mimi na hapa Henry Kimani,
nakujua wewe, ninakujua wewe, nakuchukua wewe, nakuchukua wewe.
nakuchukua mimi,
Sema nakuchukua wewe. Unamwadresi huyu, ninakuchukua wewe, jina lako.
nakuchukua wewe Jacinta Mirimu Kaidi,
Good. Uendelee kuwa mke wangu wa halali,
uendelee kuwa mke wangu wa halali,
niwe na wewe na kuambatana na wewe siku zote,
niwe na wewe na kuambatana na wewe siku zote, katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Nitaendelea kukupenda,
Nitaendelea kukupenda,
nitaendelea kukutunza
nitaendelea kukutunza
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo,
Na katika mambo
muangalie, katika mambo hayo
hayo
ninakupa ahadi yangu.
ninakupa ahadi yangu.
Amen. Haya, shikana mikono mama Jacinta, sema ninawasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi Jacinta Mirimu Kaidi
ninakuchukua wewe
ninakuchukua wewe Henry Kimani Gichunge
uendelee kuwa mume wangu wa halali wa ndoa,
uendelee kuwa mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata milele,
tangu sasa na hata milele, katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa, katika afya.
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitaendelea kukupenda
Nitaendelea kukupenda na kukutunza
na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Shikana, endelea kushikana bado, usiachilie hivyo hivyo tu. Basi aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu ndugu Henry na dada Jacinta wamekubaliana kuendelea kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya kanisa lake.
Na katika mambo hayo wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwingine, na wameyatangaza hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi yetu ya Kenya kwamba wamekuwa mume na mke wa halali kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na kuwalinda. Mungu awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina.
Kwa sababu ya wakati. Wacha nifanye introduction peke yako nimalize.
Lete hiyo Biblia. Hii yangu ni ndogo.
Unajua nimekaa nje bila kufanya. Mi tu hapa mbele nitaka mimi sikai. Ile tu unajua nimepotea sana wanashindwa nini.
Tunaomba kanisa. Jehova Mungu ishiye milele mtakatifu, Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, katika jina kuu la Yesu Kristo tuko mbele zako Bwana, tukishukuru, tukikutukuza na kulihimidi jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu uliyetukuka. Mbele yetu Bwana tumeshuhudia kuunganishwa kwa ndugu Henry pamoja na dada Jacinta kwa ndoa takatifu kulingana na agizo lako ndani ya neno lako takatifu. Wameweza kuunganisha mikono yao, ishara ya kwamba wataambatana pamoja siku zote za maisha yao. Bwana, nasi tunawaombea baraka katika ndoa yao, tunawaombea amani katika ndoa yao, na tunawaombea furaha katika ndoa yao. Kristo Yesu, tunakualika uweze kuwa mtu wa tatu katika nyumba hii, walinde na kuongoza, na uendelee kuangazia uso wako wa baraka na furaha. Shetani, tunakutangazia leo katika jina kuu la Yesu ya kwamba huna nafasi tena katika ndoa hii. Bwana, wasingire na malaika wako wa mbinguni na kuwafunika na utukufu wako siku zote za maisha yao. Na kwa sababu kwa muda ambao wameishi umeweza kuwa pamoja nao na kuwabariki na watoto, ubariki watoto wao tena Bwana, uendelee kuwalinda watoto wao waweze kuwa watoto wacha Mungu siku zote, hata katika masomo yao waweze kuwa ni vichwa wala si mikia. Kwa hivyo Kristo Yesu, endelee kuwalinda, endelea kuwatunza zaidi sana. Kanisa hili ambalo limeshuhudia liweze kuchangia pakubwa kwa kuwaombea ili ndoa hii idumu, kwa sababu ndoa ni it is a symbol of your unity, it's a symbol of our relationship with you, our Lord and Savior Jesus Christ. Kwa hivyo Bwana, tunawasogeza kwako, washike mkono, tembea pamoja nao siku zote, maana ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Usiachilie, usimwachilie kwa mjaji. Asante sana. Nataka niweze kusema kwamba ndugu Henry na dada Jacinta, kuanzia leo na kuendelea, Wamekuwa ama ndoa yao imesaliwa upya katika jina la Yesu. Wangapi wataendelea kuombea? Thank you so much. Bwana awabariki. Paul saini hii certificate waimbaji, na naomba msimame wizi.